Asante sana bandugu yangu, bafane bangu bote partout dans le monde entier. Je tiens à vous remercier parce que c'est la première fois pour cette année yami tena kupanda ku plateau vike nina surprise ambayo nitamiletea leo. Tout d'abord, avant nimiletee surprise, nitasema kama carrière ambayo tuko nayo, c'est la carrière solo, on peut dire encore la carrière musicale. Ni carrière ambayo inaomba sacrifice. Si on parle de la sacrifice là-bas, ni kafara, yani tutasema hivyo. Naomba mtu kujitoa kama vile kafara na kujipumone na kubosser dur pour que aganye, parce que dans la carrière solo tunaanza mbele na kupoteza, après tunapata baadaye. Kitu kia kwanza nitasemea hivi leo hapa niko hapa na kuya kutambulisha msanii wangu wa kike mwe mnamuona hapa hivi ukote droite yangu hapa hivi. Nitasemea kuhusu jamii yetu ama entourage ama communauté, ke wakati mnapoona hii kazi tunayofanya tufanye kama si wote tuko ba voyou, tuko ba sharubaru ama tuko bavuta bangi ama tuko walevi. Hapana. Muziki tunafanya kama vile biashara, kama vile mtu anavyofanya kuuza dagaa, anafanya commerce ya kuuza matelefone, c'est tout comme na muziki. Hii ni carrière ambayo ninayosemea hapa hivi, hii ni carrière na tutaomba sana jamii, wazazi, mutusaidie wa binti waje tupambane nao, sababu hatuwezi kupambana si wenyewe, na hao binti wanawezeshwa na mtu. Yani mwanamke hawezi, lakini anawezeshwa. Akishawezeshwa, donc mwanamke anafikia nini objectif yake mwa fulani. Musiseme ya kwamba no fille akianza kuimba anakuwa malaya, akianza kuimba anakuwa mulevi. Hapana. Wakati fille anajitoa, hii ni kazi kama kazi zote, anakuwa mwanajeshi tu saa patati patata, anatafuta njoo kujibeba ye mwenye en charge. Leo na kesho nitarudilia kwanza kwa imada puke ni miweke wazi. Tunaishi na bafille bengine ambao hana kazi yoyote, lakini utamwona huyu fille kila fashion yote yangu ikitokea ananunua. Sasa unajiuliza mzazi, hii hela anatoa wapi? Sasa huyu naye anakuya hapa kujitoa kama vile kufanya kazi, anapenda kujibeba yeye mwenyewe en charge, sababu anayua comment la vie. La vie, on peut dire que c'est une épopée, c'est un théâtre kia kila mtu acheze na sehemu yake. Na kitu kingine ambacho nitaomba, anaomba support yenu. Muda mwingi mlikuwa nisaidia nikiwa peke yangu, lakini hapa nimeshakuwa na charge. Charge ni huyu msanii wangu wa kike ambaye mnamuona hapa hivi. Na miomba jameni, mwote mnatufata, wazazi, communauté par-ci par-là, partout dans le monde entier, kokote muko natufata kupitia siku ya leo. Huyu hapa anahitaji support yenu, sababu gisi mlini support mi dira hii miaka yote ambayo niko na mwe, na njoo taomba na yeye mumusaidie kumusapoti. Na namuleta hapa mbele yenu huyu hapa hivi, na tamwacha hapa hivi ajiprésente yeye mwenyewe, sababu mimi sina na hiyo temps ya kujiprésenter pali yake. Yeye mwenyewe ana kinywa, ataongea, mutamusikia. Mama, à vous l'antenne.
Merci. Bon, amjambo tena.
Yes, hatujambo.
Jina wanitaka Eliza, Queen d'Angleterre, malikia wa Ufaransa. Lakini jina ndatumikisha ni Elizbi. Ni ile ile tu moya. Ya, mshamba elewi pale sasa. Natokea Kongo, sasa alisema hapa na kwa msanii, ndoto yangu nakuwa kuimba sana. Tena sio hapa tu, kufika mbali. Lakini kwa siyapata ile chance, juu famille ilikuwa nizungukuka. Msanii anakuwa malaya, anakuwa mvuta bangi nini tu sa. Lakini selo bazazi ndio kusema nasemaka. Lakini haikuwa kivile. So ndaweza penda sana bakakaangu benye mnanizunguruka, munipatie support, munipatie support juu kuimba ni ndoto yangu, naipenda sana. Nilikuwa siyapata tu ule mtu wa ku nini sijui anasemaka ye.
Kukusupport.
Mtu mwenye atanisapoti vile yani. Nilikuwa siyampata. Mimi nashukuru Mungu gisi nampata, grâce à Dieu nampata, nafurahi sana. Ke ningebalomba tu munisaidie support. Niko mwenzenu Mkongomani. Msinibagui juu tunabaguana kasazi mwa msiwazie aseme niko wa mwingine kabila nini bya vile. Ya, niko Mkongomani bile byote. Ndaweza penda muni support. Merci beaucoup.
Asante sana.
Yeah. Naona munamufata gisi hivi anatoka pa mkujiprésenter, mumwelewe c'est une fille banakuwa na macaprices ya masauti. Ya des fois si ni banaume ni tuko ba lion, tuko ba simba, mwanaume anangoromaka. Wakati mwanaume anangoroma inabidi atoshe sauti kama vile naye ni mwanaume. Anaomba support yenu Ni msanii wa kike anatokea Kongo, ni mkongomani mwenzetu. S'il vous plaît. Les Congolais ni batu ambao wanasaidianaka sana, ni batu ya huruma sana. Anawa kufanya kazi, musimuconsidérer muyo madire yenu mwaona considérer kama mtu sasa no, huyu akianza kuimba anakuwa malaya, anakuwa mvuta bangi négatif. L'exception ne manque jamais parce que c'est le cas exceptionnel qui confirme la règle. Il n'y a pas de règle sans exception. Eko hapa hivi, anaomba support yenu. Nitaweza kuongea kwanza ka petite histoire kwa nilimtoa huyo hapa. Tulikutana FB, aliniangalia kwa page yangu, akaniomba bwami, tusa tukaendelea na nikaona kama huyu mtu yuko sérieuse mu mambo yuko naongea. Akaniambia kama nono, mimi tafika pale Tanzania nikuone puke tufanye kazi, napenda sana unisaidie sababu na mimi niko na hiyo rêve ya mimi kuwa msanii mkubwa. Banasema kila siku kama kila mtu na kipaji yake, inabidi ujitafute fasi ambayo peko nyota yako, sababu ya des fois munasemaka kama tunakombania maisha négatif. Maisha ndio natukombaniaka sisi, ndio tujuaki wapi ambapo peko maisha yangu. Ndio pale ukiona mtu, tutafuata mfano wa Konde Boy, alikuwa kipaji chake kilikuwa ni mpira, leo anakuwa msanii mkubwa. C'est tout comme na wewe unaweza kuwa huko mbia hivi, lakini hivi vinakusaidia kukuletea, donc ni étage ambayo inakusaidia kukureposer pale pour que ufikie objectif yako fulani. Mimi hapa hivi nitaniambia sema no, nilikuwa mwalimu. Kupitia mwalimu ndio nilisaidia mimi kuwa na jina. Nikajitupa mu carrière solo ama musicale na jina yangu inabaki kuwa vile vile prof, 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 prof. Juu parmi vous là kuna wazazi ambao wananipa heshima na mimi na féliciter sana na mi remercier sana. Huyu hapa ni mtoto wenu ambaye anazaliwa leo. Anazaliwa mwika ya Nyarugusu. Mtoto akomalishiwi na mtoto mwenzake, mtoto anakomalishiwa na mzazi. Sio kama unanielewa vizuri? Si mko unanielewa lakini?
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Eske hapa mimi nalanda bongo?
Aulande, aulandake.
Vraiment. Mimi namiambia ke tusaidiane, tusaidiane kusapotiana. Mumusaidie. Tusio na ubaguzi gisi alivyoongea. Akaniambia kama nitafika pale kempu, nikaona tu magandi surprise akafika. Nikaona sema mtu ana nini? Ana kitu ambacho kiko moyoni mwake, lakini anakuwa anapata soutien, hii mnaita kama support. Lakini leo anapata support na ndio maana namuweka mbele yenu. Na isitoshe sana anaimba français. Hata mwe mwenyewe mlisikia gisi kwa anaongea prononciation yake, bon, un peu Swahili, ka Kiswahili kaloko kaloko. Anaongea Kiswahili kaloko lakini anaimba Kiswahili. Hata ukikuwa na mwimbo wako wa asili wa lugha fulani, ataimba, ni mwimbaji. Eske mimi nalanda tena pale?
Aulandake.
Musanii akuwaki mutu wa kukatala lugha yote. Lugha yote inabidi aongee. Bakikuandikia utaimba. Anaimba Kiswahili na anahitaji wale wote watapenda kufanya naye kazi, eko disponible kufanya kazi, sababu kuna prototype ambayo ninatosha naye. Prototype donc c'est un exemplaire, premier exemplaire ambayo nimeshatoa naye, namuona eko vizuri, eko kitoko, mutasikia na muwe tayari, bintu biko nakuya, biko déjà mu dépôt, abiafunguliwa. Ça va?
Ça va bien.
Merci.
Na labda hapo hapo teacher au mwalimu Diki, tungetaka tufahamu kitu kimoja katika uimbaji wa dada yetu hapa ambaye ndo tunakwenda kumbatiza siku ya leo.
Yeah.
Voice.
Aha, labda anaimba staili gani?
Oui. Mimi nilimteste. Juu siwezi kubeba mtu bila kumpitisha kwenye test. Alipita kwenye testi, anaimba style zote. Afro Congo zile zinaimbaga Innoss'B na Rebo ule wa Congo. Anapiga simu shana hiyo nani? Anapiga rumba. Anapiga nani mutwashi.
Okay.
Anapiga donc eko mbiote, lakini hip hop ndio hawezi. Ni sitalanda bongo kumedia bayama. Juu mtasema oh, alisemaka kama anaimba hip hop, hapana, hawezi hip hop. Hii mastyle zote za R&B zile za malove love, na ukisikia sauti yake mwa muelewa hapo, anaiachia avec sentiment, avec hisia. Eko free anafanya kwa hiyo kazi, lakini à l'exception ya hip hop tu hawezi. Style zote ukikuwa naye anapiga.
Na
Moja ya kitu ambacho nataka nijue hapo kuhusiana na upande wa familia, kwa sababu umesema kwamba wewe umekutana naye kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook. Kwa upande wa familia, baada ya yeye anaandaa safari kuja huku, wewe kama mtu ambaye umemuita huku ili muanze kufanya kazi, ulizungumzaje na familia na wakakuelewa mpaka wakaruhusu kwamba yeye mtoto wa kike aje huku Tanzania kuja kufanya na wewe kazi?
Acha kwanza niweke wazi, huyu ni mkimbizi.
Okay. Okay.
Yaani mkimbizi alikuwa kule kwa masomo, ni étudiante, mshanielewa maana mwanachuo, sawa? Ya wakati ambapo aliniambia no, pale mi Tanzania njoo kwetu, nilikuwa huko kusoma.
Sasa inabidi nirudi, nikaongea na familia yake ambayo inaishi hapa hivi, bakasema no, ni mtu ambaye ashakuwa déjà responsable, aishapitisha déjà 18 ans. Juu kubenzetu wazungu kishapitisha déjà miaka 18, hata kwetu uko na mili possibilité ya kubamba maamuzi yako. Niliongea na familia tukaelewana, bakaniletea masharti kama nono, mtoto wetu ambao unatafuta kufanya kazi inabidi kiwe moja mbili tatu taratibu. Nadhani hata manager wangu anajua hapa hapa niko naongea na anaelewa kila kitu kyote. Eko kwenye contrat, yani mkataba je peux dire. Eko kwenye contrat na sisi balituletea contrat, masharti moya magumu, lakini tulipambana nayo. Bakatulibérer akafika. Na kisha kufika hapa hivi, na ndio maana eko hapa, eko kwenye ulinzi mkali sana, na tunamzingatia kama vile msanii na inabidi tumutie kama vile msanii.
Okay.
Yeah.
Tuizungumze hapo hapo kwenye swala la shule. Umesema kwamba alikuwepo shuleni, baada ya hapo mkazungumza, ikabidi yeye aje. Kwenye upande wa shule, yeye alikuwa aishamaliza tayari kumaliza mambo ya shule, au tuseme kwamba ameacha shule akaamua kuja huko kufanya usanii?
Bo, alimaliza, hakuna mtu, excuse, excuse, excuse.
Acha nijibie pale, acha nijibie pale.
Hakuna mtu anamalizaka chuo, nani shule.
Okay.
Shule kila siku tunasoma babangu.
Okay.
Donc kuna malimiti sasa. Hata leo ukipenda sema nisome utakufa hadi paka mwisho na masomo haimaliziki.
Okay.
Kusoma ni nini baba yangu? Je peux le dire dans d'autres façons. Mimi hivi sijui Kibembe, tapita shule ya Kibembe, lakini niko licencié, je peux dire c'est un exemple. Niko licencié mu mambo mengi, lakini kwa Kibembe tena toka kwa nini? Mwanafunzi.
Okay.
Si ndio hivyo?
Mm.
Esa yeah.
Labda hapo hapo naamini nilikuwa na swali kidogo la kumuuliza Prophet Dickson kuhusiana na issue ya mziki. Tukimwangalia Prophet Dickson sasa hivi anakuwa ni msanii ambaye anafanya mziki kweli, lakini muda mwingi mashabiki wanakuwa wanatamani kusikia melody zake, lakini anakuwa kimya kwa muda mrefu. Tukizingatia umetuletea msanii mpya na wewe kuna muda unakuwa kimya sana, utawezaje kumanage msanii ambaye umemleta na wakati kwako kwanza kwenyewe muda mwingi unakuwa kimya, unakuwa ufanye mziki?
Asante sana jameni, acha nitarépondre pale. Kukala kimya sio ujinga papa. Kukala kimya ni kujipanga kuandaa kitu ambacho kuna mtu anakaa kimya sababu atoe kitu ambacho kitakuwa mstuko kwa watu. Siwezi kufanya muziki kama saa vile samaki ya biambese. Kuna muda binavuma na muda mwingine binafanya binapotea. Nafanya muziki selon na maétapes na mamuda, wasema hii muda nikiachia ngoma na inabidi ni transmettre message gani kwa nini kwa bafane bangu. Sijakaa kimya vibaya, sema kuna nani, hapana. Mimi kwanza nimeshaambia kwamba mimi ni mfanya biashara jameni. Hii nabiongea kila siku. Ya des fois niko busy sana na maisha tena ingine ya biashara. Hii muziki nayo ni biashara. Tuko donc je suis polyvalent. Nafanya huku, nafanya huku. Niko kimya lakini mambo iko vizuri mwaka. Na mihakikisha tena narudilia kila mwisho wa mwezi mutapata song yangu ya mupya.
Okay?
Asante sana.
Na mihakikishia mbele ya media partout munisikie. Kila mwisho wa mwezi naachia song yangu.
Asio.
Asante.
Tungetaka kujua kitu kingine kutokana na Prophet Dickson. Hapo nyuma tulikuwa tukikuona ukifanya kazi peke yako. Kwa namna fulani ambapo unafanya hapa kama kumtambulisha msanii mpya hapa kwenye tasnia ya muziki hapa kwetu. Labda kuna namna fulani unakwenda kuanzisha lebo ama tu unafanya hivi ili mradi kumfanyia promo msanii wetu hapa, akipata management atakuwa anafanya kiwa kivyake.
Hapana. Huyu hapa ava ingie, nadhani kwa manager wangu, mnamuita nani manager mu sorry, manager.
Manager.
Manager wangu hapa yuko ananisikia. Huyu hapa yuko kwenye foundation.
Kabisa.
Ana kwenye lebo. Kuna tofauti ya lebo na foundation. Ana fondation BMD. Mnanielewa vizuri? BMD Foundation. Njo kwenye tulimchagua naye atusaidie tuendeleshe hii foundation. Na kwenye mkataba anaruhusiwa kufanya na kudilia, anaruhusiwa kufanya kazi na mtu yoyote. Me huyo mtu akuwe na vigezo ambavyo tutamletea. So nielewa kama foundation.
Yeah, no.
Juu foundation bakikwambia kama foundation ina mangazi za kuachana, mahitaji za kuachana, maétapes. Kuna huyu hapa anasimamia kitu fulani na huyu anasimamia kitu fulani. Na ndio maana nimesema ya kwamba huyu eko kwenye foundation. Kama itatokea sababu hatujui ya kesho, kama itatokea anahama anaenda tena sehemu nyingine, bo haina shida, on ne sait jamais dans la vie.
Yeah.
Na labda hapo hapo Mwalimu Dickson, na swali kwa msanii wetu hapa ambaye tunakwenda kumbatiza siku ya leo katika ulimwengu wetu wa mziki na
Yeah.
Industry ya nyumbani.
ambaye tutafanya naye kazi nyingi za kutosha. Mama mtu, labda tutaki kufahamu kwanza, vipi, upo kwenye ndoa au bado upo single?
Ah, Siko kwenye ndoa, niko single. Siko marié.
Upo Maria.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na hapo hapo sasa Mwalimu Diki,
Alo?
unasema kwamba mtu akihitaji kufanya kazi na bimdada hapa inatakiwa na ni lazima kabisa afate mikakati ambayo mtamwekea ninyi kama management, sawa?
Ndio.
Na labda sasa itakuwa free kuanzia kesho au inabidi kwanza afanye kazi za kwenye lebo yake ili aanze kufanya hizo kazi za kushirikishwa?
Papa hawezi kufanya kazi viki amesikia kazi yake. Kazi yake ndio itamutoa na kazi yake ndio itamupa kipawa mbele, hiyo certificate ya kila mtu kumupenda kupitia kazi. Sio bote atampenda.
Okay.
Inabidi kwanza atoshe kwanza kazi yake ndio mtaelewa, navutiwa na hii melody yake ama navutiwa na uimbaji wake. Nafanya kazi.
Lakini hapo hapo pia mi ni ombi kidogo kwa msanii wetu hapa, ili unajua hatuwezi tukauziana mbuzi kwenye tenga. Bahati nzuri hapa hamna mbuzi, si eti eh?
Kabisa.
Hamna mbuzi. Tulikuwa tunaomba kidogo, unajua sasa hivi watu, yani watu masikio yapo wazi kujaribu kusikiliza kitu chochote kutoka kwa msanii wetu hapa. Labda ningeomba tu atumie sekunde kadhaa kujaribu kutuonyesha kipaji chake kupitia wimbo wa msanii yeyote au kupitia madini yake kama yeye. Itapendeza sana.
Ya pia kabla ya kuanza kuimba na swali kwa niaba ya msanii wetu hapa. Karibu kwanza kwenye industry ya nyumbani.
Asante.
Ya muziki hapa ni vita.
Merci.
Ya. Na swali langu liko hivi. Hapa kambini wasanii wengi wa kike washawahi kufika na washawahi kufanya vizuri. Lakini wapo wengi ambao wameishia kuishia kwenye ndoa na kupata wapenzi Marekani na kuachana na muziki. Wewe sio wa kwanza kufika. Swali langu nataka niulize, je, umekuja kwa niaba ya kufanya kazi ama umejipangaje kuhusiana na vita ambayo umeikuta hapa nyumbani?
Mie kwanza mimi nakiafa kazi. Ile ni ya kwanza. Na ile wasema vita, vita iko tu. Sio kumziki. Avasi ya anza hii muziki nilikuwa na vita sana na marafiki tu. Lakini mwanjo mnasemaka nilikabiliana nayo.
Na ukashinda.
Ya. Na hii ingine tumtie Mungu tu mbele, Mungu ndio vyote.
Yeah.
Na sitasema ndaweza, juu hakuna mwanawezaka, ndajitahidi.
Au sio? Mtu aliyekutambulisha siku ya leo ni Prophet Dickson, tunamfahamu, ni mwanamuziki hapa nyumbani. Na ametuambia kuwa unaweza kupiga staili zote za muziki lakini hujui hip hop. Na pia hapa kuna wasanii wa kike ambao wametangulia ambao wanaweza staili zetu lakini kutoa hip hop, wakiwemo Stasha na Dogo Zoo ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Nataka nifahamu vipi umejipangaje pia kuhusiana na swala kama na hilo kukabiliana na labda mashindano ama mvutano wa mashabiki?
Hiyo kisoko kwa sielewi, unasikia Kiswahili kia nguvu sana. Ongea kujilia tena juu nielewe mzuri.
Ilifo ongea Kiswahili ya Kongo.
Basi ngoja tuongea Kongo anataka maanisha hivi.
Acha
Okay.
Hapa kambini tuko na basanii bawili banamuke.
Okay.
Bebako banaimba nabo style zote isipokuwa tu hiyo kurapua.
Okay.
Hapa. So umejipangaje kuhusiana na vita ya basanii bawili banamuke? Huko Stasha na Dogo Zoo. Yeah.
Kujipanga. Bon, en fait, sie wote ni kazi ndio tuko nafanya.
Mm.
Yeah. Ye dogo yuko mkazi na wewe mwingine kwa mkazi na mimi niko mkazi.
Mhm.
Yeah. Tukikutana tunapiga kazi.
Afu unajua nini? Kikubwa hapo, dondosha kitu hapo afu tusikilize kwanza kitu.
Tusikie sound kwanza afu tujue kuwa yeah.
Tuna tusikie uimbaji wako ya.
Tunataka tusikie sound.
Maana unajua nini? Unajua kikubwa hapo, kitu kikubwa hapo mimi naamini mtu ambaye amekushikilia ni mtu ambaye ana madini mengi ya kukufanya, yaani ana njia nyingi za kukupitisha. Kwa kikubwa ukizingatia hapo na imani utafika pakubwa. Tamaa weka mbali kidogo, lakini dondosha kwanza kitu hapo, tuna madini mengi na wewe.
Okay, kutia nani hapo nyimbo siwezi shindwa, lakini sauti mnasikia.
Yes.
Mwapeke mnasikia gisi iko mta comprendre kidogo.
Yeah. Haina shida.
Yeah. Ndaimba kwanza yenye mie, sitaimba mwenzangu. Donc c'est l'amour qui me rend aveugle vers toi. Oh. Ezali lokola ya bana mike pona yo chéri. J'espère que mnasikia mimi acha pale.
Twende kwa Kiswahili.
Mako.
Maana hapo tumesikia Kifaransa.
Tena Kiswahili maana hapo ni Kifaransa hivi.
Tusikie kwa Kiswahili.
Sasa hii nitoa Mswahili, maana sasa nitoe Mswahili, nitatoa mwingine muziki ya mwingine.
Haina shida.
ya tie nyimbo yoyote meme ya
Sasa tuimbie
Tunataka.
chorale.
sisi tunataka tusikie melody.
Oh.
Yaani kikubwa sauti yako tu.
Lakini satoa sauti kaka.
Haina noma.
Kiswahili, unataka tusikie nyimbo yote la Kiswahili.
Même une chanson religieuse.
Kiswahili.
Kidogo lugha hapo inaweza kuwa imechanganya.
Okay, kabla hajaimba mimi nilikuwa na swali kidogo kwa Prophet Dickson.
Yeah.
Labda ungemwachia tu kidogo amalize hapa ili awe free, au sio?
Yaani basi poa, haina shida. Okay.
Eh. Eh.
Mpenzi wangu kweli nakupenda, unajua njoo na wanitesa, sio siri, yani wanipa pressure, pressure, pressure.
Sasa Prophet Dick, mimi nina swali moja ningependa kuweza kukuuliza.
Okay?
Twende mukiswahili kya Kongo, kya Kongo.
Sasa ya Kongo, je, ni kitu gani kiliona kwa ufike kilikuvutia tofauti na basanii bengine ba hapa kambini?
Yeah. Donc je peux dire que inspiration yake, huyu mtoto yuko bien, gisi unavyomuona, sauti yake, gisi alivyo.
Ndio.
Unajua kuna kitu kingine kinalipa yo kenyewe.
Ndio.
Ukishakiona utasema hiki kitu hiki ni ugali kinalipa.
Kinalipa.
Ni gani?
Kizuri kiafanya nini? Kiajiuza.
Chajiuza.
Tusilandane bongo papa.
Kibaya jitangaze.
Kibaki najipendeza.
Yeah. Nilivyomuona tae yake, juu inakuwa na makriteri ya kuangalia msanii wa kike.